Na sababu ya kuja kumuita Zuhura kwa sababu ni mzuri sana vile vile. Karibu.
Jamani, basi hata mseme mashallah.
Assalamu alaikum. Kwa nilivyosimama hapa kwa nafasi yangu leo, ningeomba tuinue mikono tuwaombee dua maharusi wetu. Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenu iwe ya kheri, mpate watoto wa kumpendeza Mwenyezi Mungu pamoja na sisi binadamu, mkikwazana yaishe ndani tusiyajue. Tunaomba hayo kwa jina la Mwenyezi Mungu, amin.
Amen.
Kwa kuambatana na hivyo pia tuna kidogo chetu hichi tumekiwasilisha. Shukuru sana ndugu Fumbwe, chango wetu hapo. Asante sana, tunashukuru.
Asante. Kabla hujaondoka,
Ndugu Fumbwe amesema hawataki ahadi, anataka vitu vya mkononi.
vya mkononi.
Ya, lakini kesho anifuate pia kwa ahadi. Ya, unajua kuna vitu vingine ukivifanya hapa na anajua yeye hatuwezi kusema hapa.
Okay.
Anajua tuna jambo gani mimi na kesho itakuwa bana kidogo, lakini kwa sababu cha mkononi amesema vyema vianze, tumeanza. Fumbwe ni ndugu yangu na of course ndo anasimamia mambo ya fedha katika taasisi yangu yote. Tukipata tukikosa yeye anafahamu, tukiumia yeye anafahamu, na anafanya uaminifu mkubwa, au vipi bwana? Na namshukuru kwa sababu kwa hatua anazopiga mchango wake mkubwa, akinimislead manake tunakula hasara, akiniongoza vizuri tunafanikiwa zaidi. Kwa hapa ambapo umesema mnatakiwa tutoe vya mkononi, kiukweli umekuwa na cha mkononi hicho, lakini ndugu yangu kesho ndio tuzungumze, sio masuala ya bla bla. Ushasema hutaki bla bla. Hapana ndugu yangu, unajua mimi sina bla bla, njoo kesho tuzungumze pale, au vipi bwana? Kuna mawili matatu ambayo tumekuandalia, sio mimi, kwa niaba ya timu nzima ya Wasafi, kwa namna vizuri unaishi na sisi, au vipi bwana? Na sio mimi, nisisitize tena, sio mimi, kwa niaba ya viongozi wote na taasisi nzima, kuna kidogo chetu tumekuandalia pale ofisini kesho, ambapo inshallah tutaukabidhi kesho. Nashukuru sana.
Asante. Kabla hamjaondoka kwanza.